Biashara zimefunguliwa bwana, maandamano kidogo hapa yamesitishwa. So hii ingine tunafaa kupeana huku, ndio? Finya hapa juu kidogo ishuke. Kama hichi. Mji uko kama hakuna maandamano leo, ni ile siku. Business as usual, biashara kama kazi, kama kawa. Watu wamesema hapana maandamano leo. Na pia naona Tom Mboya hakuna nini, hakuna askari wengi kama Kitengela. Ama wamejificha wapi? Ama ni wale plain clothes. Mnaandamana hapa mnafikiri mko na mtu, akifika huko anakupeana. The town is calm. Eh? No traffic police. Perhaps there's a little bit of resistance in terms of opening the businesses, but everything looks fine. Let's check Tom Mboya Street. Tom Mboya Street. Limaneni huko mheshimiane. Limaneni mheshimiane. Situation is calm. Businesses have opened up. No sign of any riot. Kumetulia tu. Tom Mboya Street ndio hiyo. So tutajoin pia tuingie Sheikh Karume. Tuangalie huko ndani kuko namna gani. Okay. Biashara tumefunguliwa, mji uko sawa, though sio zote, lakini kunakaa kumefunguliwa funguliwa. Watu ndo tutakubaliana, sio wengi. Kuna kajamu kidogo hapa, tuna resume. Kumetulia tu, hakuna rabsha, although watu ni wachache. Kwa siku ya kawaida huu mtaa ukuwa umejaa hapa, huwezi ona hata maduka. Umeona hapo msa bookshop hajafungua, ila side ile mambo iko sawa, things are good. Tunaweza iachia hapa, wacha tuingie Sheikh Karume kidogo, tuchungulie. Ndio mtaa wenye unakwanga na mikokoteni mingi sana hapa. Wamewahi nigongea gari hapa. This is fine. Unaona hapo biashara zinaendelea kama kazi, kama kawaida. Yameamua kurivazia hapo.
Hapa ni wapi?
Hapa ni tea room sasa. Tiram, Tiram. Hapa ndo unachukulia gari za kwenda Nakuru, Meru, Nyeri.
Za kadhalika.
Na kadhalika. Hata kadhalika, hata kadhalika.
Si twende ile kwa ile kitu ya pesa. Ha?
Gani hiyo?
Ile.
Kitu ya?
Ile inakuanga kwa pesa.
Eh?
Ile kitu inakuanga kwa pesa.
Kwa pesa.
Eh.
Ni gani hiyo?
Ile kubwa ya round.
Hiyo ni gani? Kitu ya pesa.
Ile kubwa eh.
Ni gani hiyo?
Inakuanga kwa pesa. Iko pale imezuiliwa na hii.
Tunaenda kufanya nini huko?
Kuangalia.
Kwa kitu ya pesa.
Ile inakuanga ile pesa ya kitambo ya kubwa hivi Moi amekaa hapo. Ni Moi ama ni Mzee Jomo.
Ile nyumba ya round.
Eh, Mzee Jomo Kenyatta.
Tena na njaa. Wacha tupeane full kit kwanza. Si bado tu itakuwa iko round hapa but
Ndio hii hapa mbele.
si hii.
Si ndio hii hapa mbele imezuiliwa na hii.
Huyo jamaa aguse gari side mirror mwenyewe alafu anaanza kuninyoroshea mkono, anataka nifanyaje?
Toboke ka kitu. Unajua mimi nazikuja nijigongeshea kwa hii gari nikufe. Na tukue tumepata na watu hapo usikie buu. Kwani umewekwa pingu. Ameenda si.
Jaribu siku moja. Mbona hapa hata hii nafasi yenye unaiona hapa saizi sitaki kuitumia. Itapitia hapo. Askari wenyewe kitambo isimamishe itakuwa ishapotea. Juu kama msee tu amejigongeshea kwa side mirror hapo tu, nimemwona tu akijigongeshea.
Unaingia hapo.
Acha tumuondokee. Hey, jamaa ameiva.
Tuone. Chana.
Anaileta ni kama tu nini.
Hapo ni mahali.
Hapa sasa, hapa straight tunatokea
Oya.
Afya Center.
Yeah.
So tunge Sky Mall tungeingilia hapa.
Mahali kwa kebabs.
Si ni hapo Sky Mall, hapo ndo kebab zinakuanga. But sasa hii straight
Afya Center.
by the way, straight ndo inatutoa Afya Center juu.
Si ndio hapa mbele?
Juu tulipandia hapo lakini tukaingilia hivi.
Hizo siku tulikuja na Rozi huku nikuja kutolea mada pesa. Tulikuja kuvumia kichwa.
So mpaka hapa situation tao tu imetulia, although gari hazijarudi zote.
Haki na sina mchele.
Gari zinakuwa zinasumbua hapa. Hadi traffic light tu tunaruka tu. Ama unless huyu jamaa amue tu atulie, lakini tunafaa tu kuenda tu. Ni pale chini.
Risk for your own purpose. Eti last month nilikuwa nimeweka ngapi?
We acha na nini hapa, we tuko live.
Hii tutakata.
Haya. Ola ndio ile pale, so hapo ndo tunaingilia.
Ngai bakala kwa mote.
Kata hiyo kitu.